A very good morning to you, Kenyan citizens. Welcome, and this is the current affairs segment, your trusted source for the latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and together with Mr. Kimotho, we'll dive into the latest news and uncover the truth behind what has been happening that is in our country and beyond. So make sure that you stay tuned as we break it down right here, right now. Mr. Kimotho, a very good morning to you.
Good morning too.
How are you doing?
I'm doing good.
Uko salama?
Kabisa kabisa, nashukuru.
Salimia watazamaji.
Just to welcome our viewers and also to appreciate them kwa vile wamekuwa pamoja na sisi wakae tu pale ili tuweze kuangalia ni yapi ambayo wameangazia siku ya leo. Karibuni sana.
Yeah. But before we dive into what has been happening, it is always our norm to give you that is the verse of the day. And today's verse comes from that is Psalms 138 verse 8, and this is what it says. The Lord will perfect that which concerneth me. Thy mercy, O Lord, endures forever. Forsake not the works of thine own hands. So inaanza kwa kusema the Lord will perfect that which concerneth me. That is you and me as a Christian, you and me as a believer. So it means that God completes what he started. He doesn't leave his work and life unfinished. And kwenye nasema whatever concerns me. So that is your dreams, your calling, okay, your growth. He will perfect it in time. God loves building foundations. Si mtu wa kuamka anafanya tu mambo. So tunaambiwa he will perfect it in time. And then inaendelea kwa kusema thy mercy, O Lord, endures forever. It means that even when he shortfall of his glory, when he shortfall of the things that we're supposed to do in a Christian life, his love, his mercies continues to sustain us as believers, as Christians, each and every day. And it means you are his creation, you are God's responsibility. And that's why each and every day you need to involve God in your lifestyle, in your family, in your work, because you are God's concern. Mr. Kamau, what's your take on this?
Kuna hiyo statement so do not forsake the work of your hand. It's very important, eh? So that whatever you do, God consider it in something that is very important and something that is very good. So meaning kutakuwa na ile impact ambayo itakuwa pale, and also at the same time whenever that happens, really fulfill now his purpose. You need to understand your purpose. You need to pray for God to help you to understand the purpose. Because in fact that is one of the sermon that we were preached on Sunday, the issue to do with direction. So that is when now when you understand now your purpose, then unaona pale chini inainsist sana sana mambo ya do not forsake the work of your hand. Usipuuze ile kazi unafanya. Just try to emphasize it. So it is very important to understand what you normally do, because that is when now your blessings going out to come.
Okay.
Yeah.
And now that's the verse of the day. Now let's dive into what has been happening, because each and every day there are new stories, and it is our responsibility to make sure that you as a Kenyan citizen out there you stay updated of what is happening. And I have the Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper.
And let's start with the Standard today.
Yeah. Najua normally huwa tunaanza na the highlights. What is there, the top highlights and everything else, eh?
Yeah, the top highlights.
But leo the highlight is just one.
Only one.
Just one.
Yeah.
From page 2, 3, 4, 5 hadi 15. And vile tu ambavyo tumesoma hiyo verse, to understand your purpose. Na pia the work, never forsake the work of your hand. Eh? So there is this one now political person ambayo amekuwa ni a legend to our nation, and he succumbed yesterday akiwa alikuwa anapokea treatment kule India, and now he's now unajua ni kitu ambayo nayo imechange mambo mengi sana.
Yeah.
Now tunamuita now the late. Unajua kitambo kwa tunamwangazia sana, sasa kuna ile tense imechange.
Yeah.
So the former prime minister died yesterday, na ni kitu ambayo ninaona imeangaziwa kwa gazeti hapa because he is not just a normal politician. Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akishape the political way of this nation, because kuna mambo mengi sana amekuwa akipigania Ambayo ndio wengine wetu tunaenjoyia sana sahi. Excuse. Na pia tuliona ya kwamba tukiangalia in political history, tunaona kuna mambo mengi sana kama the issue to do with the multi-party, the issue now to do with the new constitution alichangia pale. Kuna mambo mengi sana ambayo aliweza kufanya. Nikiangalia hapo kwa gazeti, that is on page 2 and page 3, ninaangalia that is kuna picha yake, picha zake ambazo ziko hapa. Remember, okay, there was even one time alikuwa the people's president. He was that daring because ilifanyika in January 30th, that is 2018, ambayo na alienda na akaapishwa pale na it was something ambayo haijawahi onekana na kulikuwa na umati ambao ulikuwa pale.
Yeah.
Nikiangalia picha hapa ninaona that is akiwa na picha pia na the former president wa US, that is Barack Obama. Nikiangalia picha yake hapa hivi ninaona akicast his vote pale Kibera polling station 1992, because pia amekuwa that is a member of parliament wa kule Kibera for quite some time. Pia nikiangalia hapa ninaona picha zake na the former president, that is Daniel Moi, nikiona picha zake hapa na pia na the former president, that is wa Nigeria, Obasanjo, wako na yeye pale. And in fact actually now the former president wa Nigeria ameandika kitabu ambacho that is hicho kwa hicho kitabu, the context ya hiyo kitabu inaangazia that is the political way of the former prime minister. Nikiangalia hapa ninaona picha zake mingi sana ambazo ziko hapa, very jovial person, mambo yale mengine ambayo yako hapa. Nikiangalia also on page 4 ninaona that is wakisema the son of the bull who baffled all, charted own path and shaped political that is a dose for decades. So in story yake imekuwa ikiangaziwa sana, that is tumekuwa tukimuongelea sana, especially when it comes now to political that is a way. Na actually unajua pia amekuwa na ile jina yake ambayo amekuwa akiitwa baba, and the reason as to why amekuwa akiitwa baba ni kwa sababu amekuwa baba ya watoto wengi politically.
Yeah.
Amesaidia watu wengi sana. In fact hata wakati any other politician akiingia pale, we normally focus on the activities, na mara mingi kwa sababu wengine wetu tumejipata tukiwa on the other side against him, is just maybe a few is, kulingana na the other election ambayo ilikuwa pale, we tulikuwa tunajipata normally tulikuwa tuna focus what is he saying, what is he planning na mambo yale mengine. So unajipata now according now to the ways ambayo anafanya, ndio na nyinyi inabidi now mnakuwa na another political that is a direction ambayo ninaona hapa. So nikiangalia in page 4 na page 5, that is naona hapa Raila, that is right with his father Jaramogi Odinga in a meeting in Nairobi, that is a hotel in 1987. So ukiangalia his journey, that is masuala ya politics, that is aliweza kuya yalianza mapema pale, kwa sababu pia babake pia na yeye alikuwa also high in command in our nation. So nikiangalia picha pia nyingine hapa, nikiangalia that is now wakati nao alikuwa that is a prime minister kwa that is during now the regime ambao alikuwa nayo na the former president, that is Mwai Kibaki. Na nikiangalia hapa, that is ninaona wanaongelea mambo ya campaign kwa sababu of the new constitution, na hii naona imeandikwa ni June 18, that is 2020. So ukiangalia kuna ile pathway ambayo that is tunaweza kuiangazia sana na kuna yale masuala ambayo ameweza kuyapigania na ameweza kuyafanya. That's why now ukiangalia gazeti sana sana inaangazia that is a story yake. Na pia baada ya kifo yake jana tuliweza kuona that is kuna watu pia waliweza kutoa rambirambi zao, especially now so many other people from outside the nation, because he was not only a Kenyan figure nation, pia alikuwa an African figure nation na pia international figure pale, kwa sababu tuliona pia history pia ikiweza kuangaziwa na other international that is ni tele broadcast pale. Nikiangalia hapa ninaona that is even the Indian Prime Minister pia ametoa rambirambi zake, Prime Minister pia wa that is wa Ethiopia. Nikiangalia pia President of Somalia, pia President of Djibouti, pia President wa that is our Gambia pia, That is the AUC, that is a chairman Mohamed Ali. Huyu kwanza ni yule walikuwa na contest na yeye ile city ya that is the African Nation. Pia nikiangalia hapa kuna IGAD Executive Secretary, nikiangalia pia haya kuna British High Commission pia ametoa nini yake. Pia kuna another delegate wa nini, that is a European Union pia ametoa statement yake. Pia kuna South African President Ramaphosa pia ametoa mtazamo wake, na pia kuna the WHO director ambao pia ametoa mtazamo yake. So kuna he was alikuwa ni ako na figure ambayo pia ilikuwa inatambulika pale. That is what now I've been able now nini, hiyo ndio kitu ambayo imeweza kuangazia hapa, that is kwa gazeti la Standard. Sijui upande wako wameangazia nini, sababu hapa naona kuna mambo mengi bado tutazidi kuyaangalia.
Yeah.
Yeah.
And that is page 1 of the Daily Nation, Omeka. That is his picture here. And they're saying that rest in peace, Raila Amolo Odinga. And he died, that is at the age of 80 years. And now page 2 of the Daily Nation, I can see here his story, political career. And it is written here that Wanamwita, that is Raila, the deal maker who redefined power in Kenya. And say, for decades, Raila carried the title of opposition leader like a fixed identity. But unlike others before him, he wore it loosely. He dismantled the label at the will, crossing camps and dragging millions of supporters along, often without warning. He wore the broker's tag with ease, pivoting between outsider and insider with astonishing fluidity. And in addition to that, on the same note, his admirers called him flexible, shrewd, pragmatic. His critics called him a political chameleon for final act, political chameleon forever adjusting to the shifting landscape of his power. And his final act was no different when the Gen Z uprising shook the foundations of President William Ruto's government. It was Raila, not the youthful protest, who reaped the spoils. Waliungana na, during the Gen Z waliungana na that is our current president, that is Ruto.
Yeah.
And also hapa I can see bado mentioned what happened during the 2022 elections. And they're saying as the 2022 election approached, Uhuru threw his weight on Raila. This is what happened before. Meanwhile, at Raila's capital office, the handshake era had earned him another title, the Arbiter. Okay. As Uhuru cracked down Ruto allies facing corruption charges, Raila allies seemed untouchable. Capitol Hill became known as a cleansing house, a place where sins evaporated in the heat of political utility.
Yeah.
Raila branded Ruto as a thief. That was before, okay? He branded him as a thief, and Ruto called Raila a mganga.
Yeah.
Okay, that was before waungane formed, that is the broad-based government.
Yeah. Yes.
And up I can see bado, I think you have mentioned this at a glance, they have highlighted his illustrious political career. Alianza kwa kukuwa MP for Lang'ata, that is 1992 and 20, up to 2013.
Yeah.
Also, you can see here major alliances, so as you mentioned, handshake with the President Uhuru Kenyatta, that is in 2018. Then from the handshake, we came to the broad-based alliance with the President William Ruto in 2024, and then there are signature deals for multi-party democracy, devolution, constitution reforms for Pan-Africanism. That is page 3, and then page 4, you can see hapa kuna picha zake as the country mourn, there are photos of the young people mourning kwa barabara.
Yeah.
Also, I can see hapa there is the picture of the wife, that is Ida Odinga. And then that is page 6 now of the Daily Nation. It is written that transition state funeral committed to be chaired by the DP Kithure Kindiki and Siaya Senator Oburu Oginga. And in addition to that, our president, that is Ruto, he has declared, yesterday he declared 7 days of mourning. And 7 days of mourning, that is the former Prime Minister, the late former Prime Minister Raila Odinga. And the country will observe 7 days of mourning following the death of the ODM leader, that is Raila Odinga. President William Ruto declared yesterday, and he added that Odinga, who died in India, will be accorded a state funeral with the attendant military honors. Dr. Ruto made a declaration as he addressed the nation yesterday from State House. That is what he said.
Yeah.
And in addition to that, hapa naona pia there's something that there's a sentiment from that is the former president Uhuru Muigai Kenyatta. And anasema that Raila and I were navigators on opposing currents and charting different courses for the nation we loved.
Yeah.
He was a formidable opponent and an invaluable ally to me. That is from Uhuru Muigai Kenyatta.
Yeah.
And still up, that is page 7. Wanasema that he said that you bury me within 72 hours of my death. That was in his will.
Okay.
And on the same note about that he's burying him within 72 hours, they say that the first shock was that he was gone. The second came hours later, according to the senior family member, State House officials directly involved in Raila's Odinga funeral arrangements. He left a clear directive that he'll be buried within 72 hours of his death. And if the funeral committee interprets the wish strictly, then the state funeral is likely to be held this weekend. As we continue to talk about his life and what he achieved, what do you have there?
Yeah. Yeah, unajua that is Raila court battles that transform justice.
Mm-hmm. Yeah.
Pia nikiangalia hapo akisema baba politician who schooled a nation. So unajua ilikuwa so difficult ati kunaweza kuwa na petition ambayo inaweza pelekwa pale kotini.
Mm-hmm.
So actually after now, because yeye alidefend the new constitution, because nikiangalia hapa kwa pia page 9, nikimwangalia hapa naona that is Raila Odinga and others at Orange House in October, that is 205, during the launch of the no campaign against the proposed Wako draft constitution.
It's true. Mm-hmm.
Kuna ile the draft ambayo ilikuwa imeproposiwa na sio hiyo ambayo walikuwa wanataka. I remember even kitambo walikuwa wanaongea kuhusu the government ya majimbo na mambo yale mengine, and people did not able to understand nini hicho ambacho alikuwa anaweza kufanya.
Yeah, what he meant.
Actually even now the implementation of the county government ni kwa sababu ya yeye na the other team na the push ambayo alikuwa nayo, because alikuwa to him alikuwa anaona ya kwamba pesa hazifai kukuwa tu zinakwama tu pale, zinafaa ziweze kuja hadi kule mashinani. And actually now ukiangalia now hadi yeye mwenyewe after now the push of the new constitution, yeye mwenyewe alienda now kuimplement, because we saw even according now to his party alikuwa ana push sana now the governors waweze kufanyia wananchi kazi. Na at the same time pia naye pia akaweza kuexercise the court battles, trying now to see how the new constitution is going now to defend the presidential nini, that is election outcome. So yeye baada aliamini ya kwamba the new constitution itatusaidia, and actually now he was even the first person kuenda kuseek petition, that is kule kotini, against the presidential election ambazo zimekuwa zikiwa pale, na tuliona that is aliweza kufanya hivyo, that is on 20, that is 2013, na pia pia the same thing yakufanyika pia 2017, na pia kumbuke kuna one time pia that is the court ikaweza kunullify the election na tukarudia that is the election. And actually after now tume rudia the election, yeye mwenyewe hakutaka kukua, hakujihusisha sana, that is kwa masuala yale. So ukiangalia ni mtu pia alibelieve kwanza that is the rule of law that we have in our nation, it is enough and can be able now to help us in govern, in governance, to be able now to follow the law to the nini, to the letter. So ukiangalia hii mtazamo yake ambayo imeangalia hapa, wameangalia na mambo mengi sana. Pia nikiangalia hapa anasema politician who schooled a nation. So inamaanisha tuliweza kufuata mambo mengi sana ambaye alikuwa anafanya, na tulikuwa tunaangalia mtazamo fulani ni gani anafanya, ni mambo nini, what else is he doing politically. Na pia according now to the academic affairs, nikiangalia hapa amechangia sana kwa uvumbuzi wa mashule mengi ambayo that is yameangaziwa hapa. Nikiangalia on page 8 That is now pia wanaweza nao ku nini, that is ku classify that is his life. Na hapa na ukiangalia hapa wanasema that is his birth, that is in 1945. Na pia nikiangalia hapa, that is place of birth ni Maseno, Kisumu County. Pia education, aliattend that is Maranda High School and later the Technical University, that is akaenda that is kusafiri kule Germany na that is ndio akaweza kusoma degree in mechanical engineering. Kwa hivyo wakati alikuwa anaitwa engineer, si ile tu ya utani au ile ya watu ambao huwa wanapeana pale, ni kitu aliweza that is kwenda kuisomea.
Engineer. Yeah.
And there was, you know, there was nini, one time alikuwa na chama chake ambacho kilikuwa kinaitwa Tinga. So ukiangalia similarity pia ilikuwa inakuja maybe pia na the course that is ya engineering ambayo pengine alikuwa that is ameisomea. Na pia haya, pia alikuwa lecturer at the University of Nairobi, kwa sababu pia nilisikia kuna one of the politician akisema alikuwa mwalimu wake. So kulingana na vile unaona hapa gazeti ina insist ya kwamba pia na yeye alikuwa lecturer pale, na pia amekuwa mwanabiashara. Nikiangalia hapa in manufacturing sector. Okay, na pia hapa nikiangalia hapa there was a one time pia na yeye alikuwa detained without trial, that is 1982 to 19 that is 88 for that is kwa ile involvement attempt of the coup ambayo ilikuwa pale. Then from there pia tukiangalia nayo hapa politically akakuwa the member of parliament for Lang'ata kutoka that is 1992 hadi that is 2013, na pia that is in 201 to 202 akaserve a minister for energy, na pia that is 203 to 205 alikuwa the minister for roads, public works and housing, na pia that is from 28 to 2013 alikuwa now the prime minister under the ground that is the Grand Coalition government ambayo ilikuwa pale, na pia alikuwa that is akibid for that is for presidency, that is alijaribu that is 1997, that is in 2007, that is 2013, 2017 and 2022. So ukiangalia ni it is a political journey ambayo amekuwa that is akiangazia. That's why unaona gazeti imeangazia all these pages, because all these stories haiwezi that is to share in one page, eh? And that's why tunaambia identify your purpose.
Yeah.
Sasa kitambo unajua ya political tulikuwa tunaona ni kama kazi yake ilikuwa ni kupinga serikali.
Know your purpose. Yeah. Uh-huh.
Kumbe kazi yake haikuwa ni kupinga serikali. Kazi yake ilikuwa ni kupinga yale masuala ambayo anaona hayafanyiki vizuri.
Yeah.
Unajua sasa of late ndio watu waliweza kuweza kuunderstand, because wakati alianza that is wakati that is in the previous government, wakati walikuwa na ile that is the handshake, people complained, wakasema oh, opposition sasa hakuna and everything else.
His impact. Yeah.
Then tena after now the hii government ambayo iliingia now wakakuwa na broad based government, so people now started now complaining. And actually ukiangalia pia opposition ilififia because yeye ndiye maana alikuwa anatoa statement, alikuwa anaenda pale anatoa statement, anasema kitu fulani haikufanyika vizuri, haikutumia katiba, ina urge wabunge waende waifanye vizuri, na and actually unakuta that is imeenda na imetekelezwa vizuri, that is vizuri sana. So ukiangalia kuna ile purpose yake ambayo tutaweza kumkumbuka nayo, and that's ukiangalia nao kuna so many other that is leaders ambao that is waliweza that is kutoa their statement, that is tukiongozwa na our president, that is tuliona alienda kule nini, that is Karen, that is ya alifanya vizuri sana, akachukua that initiative.
A good gesture. Yeah.
Kuna committee ambayo iliformiwa pale, so it is something ambayo pia alifanya, because ujue pia our president that is Raila pia amekuwa kama mwalimu wake that is kisiasa, because akiingia kisiasa alimpata pale. So na yale mambo mengine pia tuliona that is also the former president, that is Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, walikuwa accompanied pale na the former first lady, na pia walienda pia wakapeana their message, because ukumbuke in the past election that is the former president alikuwa na support that is Raila Amolo Odinga nao ku contest na presidential seat that is under Azimio coalition ambayo ilikuwa pale. Pia nikiangalia pia hapo kwa gazeti la page 13, the Kenya Union of Teachers pia wame publish a whole page ya that is kuweza ku condole na the Kenyans na kutoa message yao kama the union, kwa sababu kuna wakati pia alitetea that is masuala yao. And I remember kwa sababu yeye unaona sasa pia na yeye alikuwa lecturer, so inamaanisha pia yeye aliparticipate kwa hiyo masuala ya walimu na aliweza kuunderstand. So ninaona hapa that is a KNUT wametoa that is a page yao na message of condolence ambayo wameidesignate ili that is the Kenyans waweze that is kuisoma na pia kumpatia zile heshima zake. Yeah.
And hiyo inaleta, unajua, I think what people should learn, mtu asikufe moyo. Imagine he tried all that time kukuwa president na bado he was still, kama angekuwa sahi bado angevie, that is for 2027.
Of late I remember wakati that is after now I think ilikuwa ni 2017 wakati tulirudia election, haku contest tena. Kuna some political analyst walianza kuanalyze sasa njia zake because watu waliwonder why, because now mmepeleka petition kule kotini, kotini imenullify the election results ambazo zilikuwa pale na umepatia nafasi nyingine, but wewe mwenyewe umekataa. So kuna watu walianza kuanza kuanalyze the political direction yake. Then wakati pia alikuja akaungana na the broad based government, watu wakaona kumbe yeye to him the nation is more important. Yeah, actually there is a one politician ambaye alikuwa anaitwa the late, that is a George Saitoti. He was once a minister na pia an MP kitambo. Aliconfront the then government ya President Moi na actually aka walk out, which kitu ambacho kilikuwa so dangerous, na akasema it comes sometimes inafika mahali a nation is more important than an individual. So the former prime minister kumbe yeye amekuwa akifanya hivyo because inafika mahali unaona that is kuna ile interest ambayo yeye mwenyewe kwanza anaangalia kwanza ni ya nchi, na sometimes watu tulikuwa so many other people walikuwa wanamshika that is in a negative way, but yeye alikuwa mtazamo wake ni kuweza kupush na kuweza that is ku make sure ya kwamba mambo fulani yamefanyika vile yamefaa na haki imefanyika. Na pia at the same time ukiangalia hata his political direction hadi nao ile chama chake cha that is cha ODM, amekuwa akiemphasize sana sana wale the elected leaders wote wafanye ile kazi ambayo wamepatiwa pale. So ukiangalia push yake, ukiangalia sana sana imekuwa that is kuna zile interest ambazo kwanza ziko, because hata kumbuke kuna ile the NADCO report ambayo ilikuwa pale, ilikuwa inaangazia that is maswala ambayo yataweza kusaidia kila Mkenya. Ukiangalia hata wakati alikuwa that is ana insist sana na mambo ya free education wakati pia alikuwa prime minister, ni kwa sababu ili kila Mkenya aweze kupata that is haki na kwa haki na kwa usawa, that is kwa nini kwa kila mtu. So yeye aliweza kuidentify his purpose na pia alijaribu hizo, you can imagine kujaribu presidential kutoka 1997 hajaikosa kwa ballot, hajawahi kosa kwa ballot, bado amekuwa pale. And actually you can imagine in the last election alikuwa na more than 5 million votes because ilikuwa 5 point something. You can imagine kuna watu ambao 5 million. Unajua pia mi nimewahi omba vote na wacha nikwambie kupata wafuasi ati ambao wameamua wamebelieve na sera zako 5 million ni wewe, that is not something that is something yeah, it is si ati ni kitu.
Ni wewe, yeah. It's not a joke.
And that's why actually wakati alikuwa anasema that is akiita mkutano wake asema tunataka kesho tupatane Uhuru Park ama the famous Kamukunji ground. Kwanza yeye alikuwa anapenda Kamukunji ground sana kwa sababu hapo ndio alianza the multi party that is campaign ambazo zilikuwa pale. Mkutano ulikuwa unajaa. There was a one time pia, kwa sababu sisi tulikuwa kwa coalition hiyo yake ya Azimio, there was one time aliitana mkutano and watu walienda pale walijaa. Unlike other politicians Kenya huwa wanajaribu kufanya ile mobilization through other means, but yake ulikuwa unaona kuna ile message alikuwa anaambia watu wake na wafuasi wake wanajitolea. That's why hata nikiangalia pa gazeti that is jana tuliona that is watu walienda to the streets, just try to mourn, to celebrate. Tuliona Siaya, tuliona Kisumu, tuliona Nakuru, tuliona pia that is Nairobi and other areas, kwa sababu sasa hawa ni wale wafuasi wake ambao walikuwa wana believe na ideology yake ambayo that is alikuwa anaitoa that is kila wakati. Na pia ukumbuke kuna wakati pia alikuwa anapeanaga hadithi, anatoa tu hadithi fulani fulani hapo, sijui nini nani, sijui na mpira, sijui nani, saa zingine anasema tumebakisha one bullet, saa zingine anaongea mama, anapeana story za nyani pale, saa zingine anapeana story fulani pale. So he has walked his political journey and I actually it signifies that never give up.
Yeah, never give up.
Yes.
Na bado niliona ni kama alikuwa mwimbaji. There is a song that has been trending. This is really a nice song. And now, the question is this: what does this really mean to ODM and the future of ODM? Because you remember the moment that he joined, that is the broad-based government, ODM wanaanza kukuwa na wrangles because he's in the broad-based government. Some of them agreed with it, some of them were not part of it. And now we don't know if the broad-based government itaendelea because him and That is Ruto are the people who formed that broad-based government. Itaendelea ama ita collapse? That is the question that iko sahi sasa.
Unajua, ukikuwa na mwalimu, kuna wale wanafunzi, unajua ukiwa darasa watu wote wanakuwa na mtazamo tofauti. Kuna yule mtu akiangalia mwalimu hivi anajiuliza, huyu mwalimu hii yenye anafanya nitawahi kuja kufanya. Kuna mwingine akiangalia huyu mwalimu anajiuliza, huyu mwalimu atatoka saa ngapi? Atatoka saa ngapi ili pengine for example niende nje nikafanya mambo yangu yale mengine. Kuna mtu mwingine atakaa hivi kwa the same class ajaribu kuanalyze the and so many other things ambazo ziko pale. So kumekuwa na ambao that is he's a political children ambao wamekuwa pale na wengi tumekuwa tukiwaona pale, and actually wengi they were so much affected with this na the announcement ambayo ilitokea pale. So kuna wengine waliangalia that is the another direction of a political path, na pia wakaanza kuangalia now their future, na tumekuwa tukiona that is wamekuwa wakijaribu nao kujialign, because unajua politically pia usipojialign mapema kuna season fulani inafikaga wewe unaweza kusahaulika, just like some other legend tumekuwa tukiona walienda wakasahaulika pale. So kuna wale ambao wa chama cha ODM wamekuwa wakijipanga mapema mapema because kuna mtazamo fulani wamekuwa wakiangalia. Hata wengine wao tuliona wakikuwa declared kama the labels wa that is wa nini wa ODM, but hao ni kujipanga, walikuwa wanajipanga mapema. So it shows that kutakuwa na so many other changes, so many other changes in leadership of ODM, so many other changes in the that is political that is analysis na so many others ambazo zitakuwa pale. So kuna mambo mengi sana sasa tunatarajia tutaona yataweza kubadilika pale and kwa sababu kuna wengine wao pia walikuwa na msimamo tofauti, na pia kuna wengine wao pia kulikuwa na that is now their own ideology. Kuna wengine walikuwa na support the government, kuna wengine bado walikuwa na nini, but ukiangalia vile walikuwa na defend, yeye mwenyewe alikuwa anaweza kuwa harmonize, yeye mwenyewe alikuwa anaweza kuwarudisha na walikuwa anaweza kumsikiza. So there are so many other things ambazo yatafanyika, and that's why now pia tukiangalia now the president pia aliweza kudeclare state funeral for the fearless, that is a freedom fighter, kwa sababu kuna ile mtazamo ambao amekuwa nayo, because kumbuka hata one time pia our president pia naye alikuwa member wa ODM na so yeye mwenyewe pia anaweza kuunderstand. So kuna zile attributes hata yeye mwenyewe aliweza that is kunini that is kuziscoop now from the fallen hero ambaye ni the former prime minister.
And you can see here also there is something that the president said. That this is a report from the president. Alisema that I honor, just read a few of it because ameongelea mambo mingi, the things that he achieved.
Yeah. Yes.
I honor my dear departed brother, not only because he believed in the best of the right, he believed in the best of the right things of our country, but also because he never hesitated to stand up for his convictions and he never hesitated to stand up for his convictions, and many a time pay a painful price for them. I celebrate his courage and respect his compassion. I remember his sense of humility, humanity, and honor and humor. In a time when politics often beat, broke, and reduced the best of his brightness to indifference, ambiguity, and cowardice, Odinga stood tall, walked proudly, and fought the good fight with a smile and a kitendawili. In addition to that, he said that his legacy calls on a contemplate and the real possibility and patriotic and having a patriotic politics. It also demonstrates beyond the doubt that it is impossible to attend a modern history of Kenya without devoting a number of rich chapters to life and the work of Raila Odinga. As we bid the farewell to much beloved and towering patriot, I want to persuade all Kenyans that the best way of honoring him is by standing together in one accord, working in determination to deliver prosperity for all Kenyans within our generation. That is what the president said.
Yeah.
And you have something there?
Yeah, and some other comments pia nikiangalia hapa. The former President Uhuru Muigai Kenyatta expressed that his sorrow over the passing of Odinga, mourning him as more than a political colleague, but a defining part of his own journey, both public and private. My heart Is heavy and my spirit is burdened with a grief is both a profound and that is deeply personal. The news of Raila passing has left a silence that echoed across our nation, a silence where once there was a voice of thunder and conviction. That is now what Uhuru said when he went now to offer now his condolences. Pia nikiangalia hapa kuna Wiper Kalonzo Musyoka, that is he's now the Wiper leader. Pia na yeye pia nikiangalia hapa KANU chairperson Gideon Moi pia na yeye aliweza kutoa statement yake. Pia tukiangalia hapa, that is Chief Justice Martha Koome led the judiciary in mourning Odinga as a statesman whose name is forever echoed, that is as the Kenyan's democracy journey. That is his struggles for political freedom, constitutional reforms and justice transformed Kenya's political landscape, expanded the frontiers of democracy, participation, and echoed the principles of equality and accountability that underpin our government today. So ukiangalia ni so many other that is comments. Pia former Chief Justice pia nikiangalia hapa naona pia wameweza kutoa that is their statement pale. Yeah.
Okay. And you can see up kwa, that is the Daily Nation, on the letters of the day, they say that it is not just Raila who has died, so have the political lives of the many posers who survived by hanging on to his coat. For years, Raila was the oxygen of opposition politics, the gravitation force that held together politicians who lacked conviction but thrived in his name. Now, without his shadow to hide under the way, they stand exposed, empty, and politically naked. We don't know if that is true. Yeah.
Yeah. Pia hapa nikiangalia MPs to pay tribute to Raila led by the Speaker Wetangula. A sober mood engulfed Parliament building yesterday when legislators received news of a former Prime Minister Raila Odinga, that is a demise. Speaker of the National Assembly Moses Wetangula had to adjourn both the morning and afternoon session in honor of Raila, and some of our departmental committees line up were also called off with the grief so loud in the that is pale parliament. So ukiangalia ni kitu ambacho that is iliweza kuaffect so many other changes, because unajua pia wabunge walikuwa pale, walikuwa kule parliament, walikuwa wanaendelea na masuala yao. So ukiangalia pia iliweza kukua called off ili that is tuweze that is pia na waweze kupata kukuwa na huo muda ambao umekuwa pale. So this is something ambayo itakuwa that is inaangaziwa sana, because he was not just a mere politician, alikuwa pia also ukiangalia pia hapa the family was also mourning because kuna the wife, that is Ida Odinga, tuliona akitembelewa pale. Pia kunaona pia kuna watoto wake pia pale, kuna family, kuna that is the close friends ambao wamekuwa pale. Pia tuliona that is his elder brother, that is Oburu, pia akiweza pia kutoa statement yao kama familia. Tuliona immediately wakati the announcement ilitoka, watu waliweza kuingia pale, that is kule kwake Karen na pia kule kule kwingine, ili kuweza kuassemble, kuweza that is kujikusanya na pia kuangalia nao what is now the way forward na mambo mengine ambayo yako pale. So it is something that ime affect na ninajua ya kwamba in the coming days that is kutakuwa na more direction and everything else and every activity ambayo ninajua tutaweza kuangazia na kuannouncewa. Yeah.
Okay. And also you can see up there is a funeral program that has been released for the Honorable, that is Raila Odinga. That is on Thursday 16, 2025. That will be the arrival of the body at the JKIA, that is at 8:30 a.m. Then the procession to the funeral home at to the funeral, that is Lee Funeral Home. Then bado kutakuwa na procession to Parliament buildings, that is noon. Then public viewing of the body, that is 12 p.m. to 5 p.m. Procession back to Lee Funeral Home. And then that is on Friday, October 17th, 2025. State funeral services at Nyayo Stadium, that is 8 a.m. Procession to Raila Odinga's current home. Overnight layover of the vigil at the current home. And then that is on Saturday, October 18th, 2025. Departure from Nairobi to Kisumu. A public viewing of the body at Moi Stadium. And then Kisumu 9 to 3 p.m., 9 a.m. to 3 p.m. Procession to Kisumu to Bondo, then Siaya County, and then lastly, that is the final day, Sunday, October 19th, 2025. Funeral services and burial rites, that is in Bondo, Siaya, that is in at 9 a.m. And I guess that is what we had today for what is happening, right?
Yeah, we want to inform our viewers that we had now to read that story in honor now of the late Prime Minister, because of his, you know, he was a freedom fighter to our nation, reformer, that is, kuna zile reforms amekuwa akileta pale. It was in honor and respect to what he has done, and also to we want to also condole with the family, the friends, the political friends, and also the nation at large, even the other dignitaries. So we want to say poleni sana, and that is the best that we could have done in honor of the legend. Yeah.
Yeah, and we say his leadership, courage, and dedication to the people will never be forgotten. And all we can say, may his soul rest in peace, and condolences to the family.
Yes.
And for our viewers, thank you so much for tuning in for this segment. That is the current affairs. We are always here every morning to make sure that you as a Kenyan citizen, you stay updated of what is happening, that is in our country and beyond. My name is Angela Kabete. Till next time, God bless you abundantly.